Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani, tukiendeleza habari zetu za kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Tunaanza na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayka waja'iluhu minal mursalin. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa auhaina ila ummi Musa, na tulimfunulia kwa kumpa wahai mama yake Musa, an ardhihi, amnyonyeshe mwanae, kwamba amnyonyeshe mwanae. Fa idha khifti alayhi, na ikiwa kama atamhofia juu yake kutokana na hali halisi iliyokuwa ya Firauni kwa kutuma askari kusambaa mjini kwa lengo la kuua kila anayezaliwa katika watoto wa Israeli, basi faalqihi fil yammi, amchukue mwanae baada ya kumweka kwenye sanduku na kulifunga, basi amweke katika mto wa Naili. Na akamhakikishia kwa kumwambia, wala takhafi, wala usiwe na hofu ya aina yoyote kwa mwanao kumweka katika mto wa Naili, asipate hofu ya aina yoyote, wala tahzani, na wala asipate na huzuni ya aina yoyote, kwa maana asihuzunike kwa kuwa mbali na mwanaye. Akamhakikishia kwa kumwambia, inna radduhu ilaika, kwa hakika sisi tutamrejesha mwanao, usihofu wala usihuzunike, sisi tutamrejesha mwanao. Wajailuhu minal mursalin, na akamwambia katika makuzi yake na baada ya kukua, Musa atakuwa ni miongoni mwa mitume wateule walioteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya mama wa Musa kutekeleza yote hayo kama tulivyosoma jana, na namna alivyookolewa katika mto ule wa Naili na kuwa chini ya himaya ya Firauni baada ya ombi la mama Asia kumuomba Firauni kwamba asimuue mtoto yule, ila atakuwa ni kiburudisho chake yeye pamoja na yeye mfalme, lakini pia watamfanya kuwa ni mtoto atakayechangamsha nyumba yao, kwa sababu walikuwa hawana mtoto. Sasa tukio la kustaajabisha kwa mtoto huyo ni kwamba baada ya kufikishwa pale, kukawa kuna hoja kujiuliza, sasa ni mtoto mdogo atahitaji kunyonya, ni mtoto mdogo atahitaji huduma kama mtoto. Sasa mtoto huyu kaja kaletwa na mawimbi, lakini haifahamiki mama yake ni yupi aliyemzaa, na wakati Huo tumejifunza kwamba Mama Musa amekaa na mwanaye kwa muda wa miezi 3 akiwa amemficha, lakini wakati huo askari wa Firauni walikuwa katika upelelezi na kufuatilia kuhusu kuzaliwa kwa watoto hao wa Kibanu Israel ili aweze kuwachinja kwa hofu ya kuporomosha ufalme wake. Kwa hiyo, kwa kuona kwamba hana mahala pengine popote pa kuweza kwenda kumficha mwanaye, baada ya kusongwa na mawazo ya muda mrefu, Mwenyezi Mungu ndio akamshushia wahai wa sura hiyo tuliyoisoma kwamba amnyonyeshe mwanaye ashibe vizuri, na kama hofu itaendelea juu yake, basi amweke ndani ya sanduku, afunge sanduku, alafu akalitupie kwenye mto wa Naili. Mama Musa hakuwa na hofu wala shaka katika amri ya maelekezo Mwenyezi Mungu, bali alitekeleza kama vile alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza. Kwa hiyo aliendelea kuwa chini ya ulinzi na ulezi na usimamizi wa Firauni na Mama Asia katika makasri ya Firauni. Watalabat almalikatu murdi'an ukhra, watalabat almalikatu murdi'an turdi'u tifla. Mama Asia ambaye ni malkia katika jumba lile la mfalme Firauni, talabati murdi'an turdi'u tifla, alitafuta apatikane mnyonyeshaji atakayekuja kumnyonyesha huyu mtoto. Wajaat wa akhadhat tifla, yule mnyonyeshaji alipatikana na akamchukua mtoto ili amnyonyeshe. Walakinna tifla yabki wa yaba, lakini mtoto huyo Musa alilia sana na alikataa kunyonya ziwa la huyo mama aliyotafutwa kwa ajili ya kunyonyesha. Watalabat almalikatu murdi'an ukhra, baada ya yule mama wa kwanza kukataliwa na Musa, Malkia Asia akatoa amri atafutwe mnyonyeshaji mwingine. Wa hadarat wa akhadhat tifla, mnyonyeshaji wa pili naye akawa amefika na akamchukua mtoto ili aweze kumnyonyesha. Walakinna tifla yabki wa yaba, lakini mtoto Musa alikataa kunyonya, akawa analia. Ikashindikana pia kwa huyo mama mnyonyeshaji wa pili. Hawakuishia hapo. Wa thalithan, na akatafuta mnyonyeshaji mwingine watatu, Musa akakataa kunyonya. Wa rabi'an, na akatafutwa mnyonyeshaji mwingine wa nne, lakini Musa akakataa kunyonya. Wa khamisatun, na akatafutwa mnyonyeshaji mwingine wa tano, Musa hakukubali kunyonya, aliendelea kulia tu. Ikawa jambo hili ni la ajabu, mtoto mdogo anakataa kunyonya na hali ya kuwa alikuwa anahitajia anyonye maziwa ya mama. Kutokana na hali hiyo, ijtahadat almaradhi'u an turdi'a tifla litasurra almalikata wa tanala minha jaizatan.
Basi wanyonyeshaji walifanya juhudi, kila mnyonyeshaji alifanya juhudi ya kumnyonyesha Musa, litasurra almalikata, ili aweze kumfurahisha mfalme yule nani, mama Asia ambaye ni malkia katika jengo lile la kasri mfalme Firauni. Watanala minha jaizatan, na ili aweze kulipwa malipo endapo kama atafanikiwa kumnyonyesha Musa. Maana mama wa kwanza alikataa, Musa alikataa kunyonya, akaletwa mama wa pili, Musa akagoma kunyonya, akaletwa mama wa tatu, Musa akagoma kunyonya, akaletwa wa nne na watano, wote hao na wasita, Musa wote aliwakataa kunyonya. Kwa sababu gani? Walakinna Allaha harrama alayhi almaradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemharamishia Musa asinyonye ziwa la mtu yoyote tofauti na ziwa la mama yake. Wa asbaha at-tiflu hadith al-qasri wa shughla ad-dar, basi Musa mtoto akaendelea kuwa ni gumzo katika kasri la Firauni na akashughulisha watu wa watumishi wote pale kwa Firauni, kwa sababu kila mmoja, mtoto mbona hanyonyi? Mtoto namna gani asionyonya? Kila mmoja labda nijaribu mimi, labda nibebe mimi. Akawashughulisha sana mle. Kila mmoja akutana na mwenzake katika wale wajakazi walio ndani, anamwambia hal raaiti ya ukhti atifla aljadid, dadangu umemuona huyu mtoto mgeni? Naam, anajibu qad raaituhu tiflun jamilu jiddan, nimemuona ni mtoto mzuri sana. Walakinahu tiflu gharibun laisa kal atfali, lakini mtoto huyu amekuwa ni mtoto wa ajabu sana, si kama watoto wengine. Innahu la tadhi, ni mtoto gani mtoto huyu anakuwa hanyonyi? Wa idha akhadhathu murdhi'un yabki, kila anapochukuliwa na mnyonyeshaji ili amnyonyeshe mtoto hanyonyi, ila analia tu. Wa yaba an yatadhi'a, na anakataa kunyonya. Kila mnyonyeshaji akija akimleta ili amnyonyeshe, Musa analia, Musa anakataa ziwa. Sasa wakawa wanamuonea huruma, namna gani ataishi mtoto huyu? Innahu yamutu, hakika atakufa kwa njaa kutokana na hali ya yeye kujizuia kunyonya. Waqalat al-ummu al-hanunu, akasema yule mama kipenzi wa Musa, li ukhti Musa, kumwambia dada yake Musa, idhhabi ya ibnati, nenda e binti yangu, wandhuri ila akhaki, na uende ukamwangalie ndugu yako, la'allahu hayyun, huenda bado yuko hai. Inna Allaha qad wa'adani, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniahidi, annahu yaruddu tifla ilayya, kwamba atanirejeshea mwanangu, wa annahu yahfadhuhu, na aliniahidi kwamba atamhifadhi. Basi nenda kamwangalie, huenda bado yuko hai. Wa dhahabat ukhtu Musa, dada yake Musa akaondoka na kuelekea katika kasri ya mfalme Firauni aliyekuwa akijiita Mungu. Tabhathu an akhiha, akifuatilia na kupeleleza kuhusiana na habari za ndugu yake Musa. Wasami'at an-nasa yatahaddathuna an tifli jamil, akawasikia watu wanazungumziana habari za mtoto mzuri fi kasri al-maliki, aliyopatikana katika jumba la mfalme Firauni. Dhahabat sayyidatu wa waqafat tasma'u haditha an-nisa'i fil qasri, Akaenda yule binti akisikia mazungumzo ya watu kina mama wakizungumza habari za Musa katika kasri ya Firaun. Kisha akaja mama Asia kuulizia, je, mtoto kanyonya au hajanyonya? Jibu likawa kwamba mtoto bado hajanyonya. Akauliza, hal jaat almurdi'u allati talabatuha almalikatu min Aswan, hivi ameshapatikana, amekuja yule mnyonyeshaji ambaye malkia alikuwa akimtafuta kutoka katika mji wa Aswani? Naam, wakajibu ndio, amekuja. Walakinna tifla aba aidan, lakini mtoto amekataa tena kunyonya. Walam yartadi, mpaka dakika hii bado hajanyonya. Wakaanza kujiuliza, mashanu hadha tifl, huyu mtoto ana namna gani? La'alla hadhihi hiya sadisatu allati jarrabatha almalika, labda huenda akawa huyu mama ni wa sita katika kina mama ambao waliofanya majaribio kwa kuitwa na malkia kwa ajili ya kumnyonyesha Musa. Basi kutokana na mjadala huo, sami'at ukhtu Musa hadha kalam, dada yake Musa akasikia mjadala wa maneno haya kina mama akizungumza kwamba imefikia sasa mama wa sita aliyekuja kunyonyesha Musa, lakini Musa akawa amekataa. Waqalat biadabin wa lutfi, dada yake Musa akasema kwa adabu na kwa upole kuwaambia wale watumishi wajakazi wa pale, ana a'rifu imra'atun fil baladi, mimi mnafahamu kuna mama mmoja hapa mjini, la budda an yartadi'a minha tifla, hapana budi yeye anaweza akamnyonyesha kwa mtoto. Faqalat imra'atun, akasema mmoja katika wale kina mama, ana la usaddiqu, mimi sisadikishi hilo, au kwa maana mimi sikubaliani na hilo. Faqad jarrabna sittun maradhi'a, kwa hakika tumefanya majaribio kwa kina mama sita wanyonyeshaji. Walakinna tifla lam yartadi, lakini mtoto hakukubali kunyonya. Qalat ukhra, wa pili katika wale kina mama akasema, walimadha la nujaribu sabia, na kwa nini tusifanye majaribio ya kupatikana huyo mama wa saba kuja kunyonyesha Musa? Madha alaina, tunapaswa kufanya nini ikiwa kama mtoto amekataa kunyonya? Wajibu wetu sisi ni kufanya nini? Lazima tutafute mama mnyonyeshaji mpaka Musa aweze kunyonya, kwa sababu alikuwa na umri wa miezi mingapi? Mitatu. Hajawa na uwezo wa kutumia kitu kingine cha aina yoyote. Wa wasala alkhabaru ila almalikati, habari za dada wa Musa zikafika kwa mama Asia. Fatalabat aljariyata, akahitaji apatikane huyo binti ili aweze kusema naye juu ya huyo mama anayeweza kuja kunyonyesha Musa. Waqalat, na akamwambia yule dada yake Musa, idhhabi wa khudhi ma'aki hadhihi almar'a, nenda na uchukue na uje naye huyo mama mnyonyeshaji wa kuja kunyonyesha Musa. Yule binti akarudi mpaka kwa mama yake akamwelezea kisa hicho cha kwamba nimekwenda nikakuta kwamba Musa ameletewa wanyonyeshaji karibia sita na wote amewakataa. Ndipo nikawaambia kwamba kuna mama ambaye anaweza kunyonyesha. Kwa hiyo malkia ameniagiza nikuchukue twende ili ukamnyonyeshe Musa. Wajaat ummu Musa, akaja mama Musa. Wajaat khadimat waqaddamat ilaiha Musa, mama Musa akaenda mpaka pale katika jengo la kasri ya Firauni. Wajaat khadimatu, na akaja mjakazi mtumishi katika jengo la Firauni. Waqaddamat ilaiha Musa, Na akamletea Musa ili naye ajaribu kufanya nini? Kumnyonyesha. Basi mama wa Musa akampokea mwanaye Musa. Fa'atanaka atiflu almar'a, basi mama wa Musa fa'atanaka atiflu, akawa amemkumbatia mwanaye. Wa aqbala yartadi'u, na Musa akalikabili ziwa la mama yake na akalinyonya. Kaannahu kana minha ala miadi, kana kwamba huyo mama wa Musa alikuwa na ahadi ya kuja kufanya jambo hilo. Walimadha la yartadi'u wa ilayhi, walimadha la yartadi'u wa hiya ummuhu alhanun, na kwa nini Musa asinyonye ziwa hilo wakati aliyekuja kunyonyesha ndio mama yake kipenzi? Walimadha la yartadi'u wa huwa jai'u mundu thalathati ayami, na kwa nini asinyonye na hali ya kuwa alikuwa na njaa ya muda ngapi? Tatu. Tangu amefikishwa pale Musa kwa muda siku tatu hanyonyi chochote. Kaletwa mama wa kwanza kama tusoma mpaka mama wa sita. Musa alikuwa kila kileteo mama analia na anakataa kunyonya. Waajibatil malikatu, akashangazwa malkia kutokana na kitendo cha Musa kumkubali huyo mama ziwa lake. Waajibatu ahlul qasri, na wakashangaza watu wote wa kasri la Firauni. Wartaba Firauni, kutokana na hilo la Musa kukubali kunyonya ziwa la huyo mama. Irtaba Firauni, Firauni akaanza kupatwa na nini? Na mashaka. Mbona wote hawa Musa amekataa kunyonya? Kwa nini huyu amekubali kunyonya ziwa lake? Limadha qabila hadha tiflu hadhihi almar'a, kwa nini huyu mtoto amekubali kunyonya ziwa la huyu mama? Fahal hiya ummuhu, hivi huyu ndiyo atakuwa mama yake? Haya ni maswali ya nani? Ya Firauni. Akaanza kuingiwa na mashaka kwa kitendo cha Musa kunyonya kwa furaha, kunyonya na kwa kutulia, na hakulia wala kukataa. Qalat ummu Musa, mama Musa aliposikia hoja hizo zimeanza kutoka, akasema ya sayyidi, e mheshimiwa, ana mraatun tayyibatun rih, mimi ni mama mwenye harufu nzuri. Kuna kina mama wengine wanapofikia hatua ile kunyonyesha wanakuwa na jasho lile la nini la maziwa, mtoto anakuwa hafurahishwi, na mtoto hufurahia ziwa la mama yake kwa sababu ile ni original yake, lakini ziwa la mtu mwingine lazima atasikia na linamnukia vingine tofauti. Kwa hiyo yule mama Musa akajisifia akasema, ya sayyidi, mheshimiwa, ana mraatun tayyibatu rih, mimi ni mama mwenye harufu nzuri. Tayyibatun allabani, nina maziwa mazuri. Kullu tiflin yaqbalni, kila mtoto yaqbalni, anakubali, ananikubali mimi mahala popote. Akajifanya kama naye yupo kwenye kibarua cha unyonyeshaji, kumbe sivyo. Akajitetea kusema kwamba mimi ninanukia vizuri na maziwa yangu ni mazuri na sijawahi kukataliwa na mtoto wa aina yoyote. Kila mtoto nayeenda kunyonyesha huwa ananikubali. Wasakata Firauni, Firauni akatulizana kutokana na majibu ya mama wa Musa. Wa ajra alaiha rizqa, na akampangia malipo ya kuwa anamlipa chakula kila siku kwa kumnyonyesha. Na baada ya hapo, kutokana na mazingira Ya mama Musa kuwa anakuja na kurudi, anakuja na kurudi, Firauni baada ya kuondoa shaka kwa maneno ya mama Musa kwa namna ya kujitetea, akatoa tamko la kumwambia sasa, ninakupa huyu mtoto kwa kuwa amekubali wewe, ninakupa huyu mtoto ukamnyonyeshe mpaka atakapofikisha umri wa kuacha kunyonya, kisha utamrudisha hapa kwangu. Na akampa chakula cha kutosha cha kuweza kutumia yeye pamoja na familia yake katika mazingira yale ya muda wote ambao alikuwa akitumia kwa ajili ya kunyonyesha Musa. Warajat ummu Musa ila baitiha, mama Musa akarejea nyumbani kwake. Wa fi hijriha Musa, na katika nyumba yake akamrejea na nani? Na Musa mwanaye. Faradadnahu ila ummihi, Mwenyezi Mungu anasema tukamrejesha Musa kwa mama yake. Kaitaqarra ainuha, ili kuweza kaitaqarra ainuha, ili kuweza kumtua macho yake. Wala tahzan, na ili asiweze kuhuzunika. Walitalama anna wa'da Allahi haqqun, na ili aweze kutambua kwamba ile ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba sisi usihofu, la takhaf wa la takhafi wala tahzani, usihofu. Utakumbuka huko nyuma tumesoma hiyo, usihofu wala usihuzunike, inna radduhu ilaiki, kwamba sisi tutakurejeshea mtoto wako. Basi likawa limetimia la Musa kama mama wa Musa alivyoahidiwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo hapa anasema faradadnahu ila ummihi, tukamrejesha Musa arudi kwenye malezi ya mama yake. Kaitaqarra ainuha, ili tuweze kutua jicho lake lipate utulivu kutokana na mashaka na kulia alipokuwa akilia kwa kumpoteza mwanaye. Wala tahzana, na ili asihuzunike. Walitalama, na ili afahamu mama Musa anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu mama Musa ni ya kweli. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi miongoni mwa watu huwa hawajui lile ambalo ukweli wa yale mambo anayoyaahidi nani? Mwenyezi Mungu. Wengi huwa tumezoea mpaka yatukute ndio tunaamini, lakini ukilisikia kwa mwenzako huwezi kufanya nini? Kuamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema nitafanya jambo fulani kwa mtu atakayefanya jambo fulani, hilo ni jambo la nini? La kweli. Nitamstarehesha mtu atakayefuata amri zetu na kutenda matendo mema, ni kweli. Nitamwadhibu mtu atakayekanusha na kufanya mambo yasiyofaa, ni kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi aliyoahidi Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kweli na ni jambo ambalo litakalotuka. Walamma atammat ummu Musa radha'atahu, nazama mama Musa aliwatimiza ule muda wa kumnyonyesha Musa, raddatuhu ila alqasri, alimrejesha kwenye kasri la Firauni. Wanashaa Musa fi kasri maliki, na alikulia Musa katika nyumba la mfalme, kama yanshau abnaul muluki, kwa maisha kama yale wanayoishi watoto nani wa ufalme. Yani aliishi mle kama mtoto wa ndani kwa baba na nani na mama, alifanya anachokitaka na hakuna aliyemuuliza. Wa hakadha zalat min qalbi Musa mahabatu muluki wal aghniya, na hivyo ndivyo ilivyoondoka hofu ya Musa kutoka hofu ya wafalme na matajiri. Hakupata tena hofu yoyote baada ya kuwa na amani katika nyumba ya Firauni, basi hakuwa na hofu tena ya mtu yoyote.
Biainaihi, Musa akaanza kuona kwa macho yake mawili, kaifa yan'amu Firaunu wa ahluhu, namna alivyobarikiwa Firauni na familia yake. Kwa macho yake aliona mabadiliko yalivyoanza kupatikana, mafanikio katika nyumba ya Firauni. Wa kaifa yashqa banu Israil, na aliona jinsi ambavyo walivyofanyiwa uadui na kuwa watu duni Banu Israila, wale ndugu zake jinsi walivyokuwa duni. Liyanama Firauni wa ahluhu, kwa baraka waliokuwa nayo Firauni na watu wake, wao wananeemeka, lakini Banu Israili wanafanya nini? Wanadhalilika. Wao wanashiba, lakini Banu Israili wanashinda na nini? Na njaa. Na alikuwa anaona wa kaifa yajuu Banu Israil, na alikuwa akiona jinsi wana wa Israeli wakipatwa na njaa, litashba'un, yani alichokuwa nakifanya hapa Firauni ni kuwabania Banu Israili wasipate chakula, yani ilikuwa ni bora washibe wanyama waliokuwa chini ya milki ya Firauni kuliko kushiba Banu Israili. Hilo jambo Musa alikuwa analishuhudia kwa macho yake. Wa kaifa yuamiluna bani Israila muamalata alhamir wadawab, na jinsi walivyokuwa wakitumikishwa Banu Israila kwa kupewa kazi ngumu, kazi za kipunda na kazi za kinyama. Na Musa alikuwa anayaona hayo kwa macho yake. Wa kaifa yastakhdimuhum wa kaifa yastakhdimunahum wa yasumunahum su'al adhab, na jinsi walivyokuwa wakitumikishwa, namna Firauni alivyokuwa akiwatumikisha Banu Israila, wayasumunahum su'al adhab, na akiwaonjesha adhabu kali zisizokuwa na mfano. Wakana Musa yara dhalika sabahan masaan, Musa alikuwa akiyaona hayo yakifanyika asubuhi na jioni. Wayaskutu, na alikuwa anatulia tu na hakuchukua hatua aina yoyote. Walakin kana Musa yaghidhuhu dhalik, pamoja na hayo Musa jambo hili lilikuwa likimkera sana. Wa kaifa la yaghidhuhu, na kwa nini lisimkere jambo hilo ikiwa kama Banu Israila walikuwa wakitukanwa na kunyongeshwa katika jamii ile, wa hum abnaul anbiya, na hali ya kuwa Banu Israila ni watoto katika koo za mitume, wa hum abnaul kiram, na wao ni watoto kutoka katika koo tukufu. Wama dhambu bani Israil, ni kosa lipi waliokuwa nalo Banu Israili mpaka wanafanyiwa mambo hayo? Ala annahum laisu aqbatan, au ni kwa kuwa wao sio wa Misri. Ali annahum min Kanaani, na hao walikuwa wanafanyiwa hayo kwa sababu ni watu kutoka Kanaani. Hadha laisa bidhambi, hili sio kosa kwa wao kuwa watu wa Kanaani iwe ndio sababu ya wao kupewa adhabu kali, kushindishwa na njaa, kufanyishwa kazi ngumu, kutukanwa na kudhalilishwa. Jambo hili anasema kwa Kanaani tu sio dhambi. Hili jambo ni miongoni mwa mambo ambayo